Yangu naitwa Wilson Mwangi, umri wa miaka 46 sasa. Mimi ni mfanyabiashara hapa Eldoret, Langas. Mimi niko na kibanda kidogo mahali ambapo napika, na kupitia hiyo ndio naweza kusomesha familia yangu, hata ingawaje ni ngumu, sababu kitambo uuze pesa ifike kama shilingi 1000 inakuchukua kitu kama 1 week. Ilikuwa ni mwaka wa 2015 ambapo mimi nilikuwa nikiendesha gari la matatu. So vile madereva huwa naegeza mkono hivi kwa dirisha, hapo ndipo lori nayo ikaja imepita na mkono yangu, na mkono wangu ukabaki kwa barabara chini, na maisha yangu ikabadilika kutoka mahali pale. Ni kwa sababu ni maisha ambayo sikuwa nimezoea. Kuishi bila mkono wenyewe ni maisha ngumu. Activities zangu zikakuwa limited. Yaani kama ni kazi ambayo nilikuwa nikifanya hapo awali, kama ni ya kuendesha gari, vile vile nilikuwa mimi ni mwanabiashara. Ukiangalia kama ni jambo fulani nataka kufanya, wakati mwingine inabidi unatumia mtu, na yule mtu ambaye ni wa kulipa, na hizo pesa hauna za kumlipa. Na customers wamenizoea, licha ya kuwa wengine wanakuja na kuangalia, anakuuliza mwenye hapa ako wapi. So ukimwambia ni wewe, anakuangalia, it's like you can't do it. Naamini ya kwamba kupitia huo mkono maisha yangu huenda itakuja kubadilika, kwa sababu sasa nitaweza kujifanyia shughuli zangu za kawaida. Hata kama pengine haitanisupport mia kwa mia, lakini itanisaidia mahali pakubwa sana, kwa sababu for example chombo kama hichi kilicho mbele yangu hivi nikienda kuchukua, unaona itabidi nishike upande huu na upande huu mwingine. So kupitia ule mkono naamini ya kwamba itanisaidia, sababu itakuwa ni assistive device ambayo itanipatia support.